Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena kwa video nyingine mpya. Wakati Tanzania inapata shida ya maandamano, nchi jirani zote, Kenya, Uganda, zote hizi nchi na nyinginezo ambazo Afrika kwa ujumla mpaka Nigeria, walikuwa wanaongelea kuhusu jinsi Watanzania wanavyopata shida na jinsi serikali ya Tanzania ilivyobadilisha maendeleo ya nchi yote, kuhusu huyu Mama Samia Suluhu Hassan alivyobadilisha nchi. Toka yeye alivyopanda kila kitu kimebadilika. Tuanze na huyu msichana, mwanamke mwenzia anavyosema. Huyu ni mtoto wa kike lakini anaongea maneno ambayo ukiasikiliza kichwa chote kinakuma. Anaongelea kuhusu Mama Samia Suluhu Hassan alivyoangusha Tanzania kwa kipindi hiki tulichokuwepo.
Kuna mama anaitwa Samia Suluhu, Tanzania president. We mama Samia Suluhu, wacha nikuone leo, mimi ni mwanamke mwenzako, lakini wewe unafanya sisi wanawake tunanyimwa mileage Kama wanawake.
Kabisa.
Yaani wewe unaweza simama kwa ballot wewe mwenyewe mwanamke Tanzania, umefunga opponent wako akosel.
Hapo.
Wewe ni mama wa aina gani? Alafu utaki watu waandamane. We mama wewe, mimi nakuona. Hiyo ubumbafu. Hiyo ubumbafu yako acha huko bwana. Achia wana Tanzania uhuru.
Kabisa.
Achia wana Tanzania wapiganie.
Huyu kijana anaongelea, naye ni Mkenya pia, naye anaongelea kuhusu msanii Diamond Platnumz, jinsi alivyoona baada ya kuona kila kitu kimeanza kubadilika. Shilole, Billnass walivyoona vitu vao vyote vimeanza kuunguzwa, Diamond ameenda kwenye Instagram yake, posti aliyokuwa ameposti ameenda kuifuta. Diamond Platnumz ndicho alichokifanya. Sasa tumsikilize huyu kijana wa Kikenya anavyosema.
Diamond ameona ile design, ha? Ameona ile design wenye wanasupport CCM wanachomewa mabiashara, ha? Akajifanya akaenda akafuta video na picha zote zenye alikuwa amepost kwa Instagram akisupport CCM. Tanzania sasa mumeelewa ni kwa nini tulikuwa tunachukia Diamond na Zuchu. Ni hiyo utoto ya kujifanya wao kuna level walifika hawawezi support wananchi. Na nimesikia Watanzania wamemwambia amefanya kitu mzuri kufuta. But it's too late. Amechelewa. Diamond. Tuliwaambia mwache hii upuzi hii eti oh mama mama mama. Mama si yeye anawasupport kwa hizo platforms zenu. Hizo YouTube, hizo Instagram, hizo TikTok, si mama anawasupport, ni wananchi wa Tanzania na wananchi wa dunia mzima. Nyinyi mnakuja kuturingia hapa. Yeah, mama, kama uheshimu mama sitafanya kolabo na wewe, kama uheshimu mama sijui sitafanya nini. Mtakiona. Watanzania kanyangeni hapo, kanyangeni hapo.
Are you playing? What type of plane is this?
Kanyangeni shiko bado inapumua.
Diamond wa watu walikuwa wanampigia kampeni kubwa sana Mama Samia Suluhu Hassan, lakini baada ya kuona vitu vya wasanii wenzake vimeanza kuungua, Diamond akasema hapa hakuna kunyamaza, mbio mbio ikambidi aende kwenye Instagram katika posti yake alikuwa ameposti ya kuhusu Mama Samia, akaenda kuifuta. Sasa tusikilize huyu kijana maneno anayoongea kuhusu kijana Kikenya, lakini maneno anayoongelea yanakugusa kabisa.
Pale Tanzania ni kama Samia Suluhu alipigilia msumari yake kwa kaburi lake ama kwa sanduku lake, kwa sababu Watanzania wamekataa kutoka kwa barabara, wamekataa kusitisha maandamano, na jirani zao kusaidia side za Malawi ni kama wanataka kuwasaidia, na side ya Kenya the same wanataka kuwasaidia. Mpaka leo Wakenya wakijaribu kuingia Tanzania by force, wawili wameangushwa. So ni very unfortunate. Sasa inakaa hata jeshi la Tanzania linaunga mkono kuwa Watanzania wazidi kufinya kufinya kabisa, ndivyo ikiwezekana wachukue usukani na ili wafanye election nyingine mpya. Remember, Tanzania imekuwa nchi ambayo imekuwa ya amani, ya upole, lakini huyu mama sijui nini ni advisors wake ama kuliendaje tukafika hapa ambapo Watanzania watu wanajulikana kuwa wapole Ghadhabishwa na yeye sana, na nilikwambia hapa hii mambo ilitokana na yeye kukandamiza upinzani, kuzuia upinzani, chama zingine, kufuga na kuweka jela viongozi wa hizo machama. So imekuwa ikikera Watanzania wananyamazia, lakini kuanzia jana wakaamua enough is enough, wakaingia kwa barabara. Kitu ingine nimeobserve kuona wasanii wengi, watu maarufu Tanzania, walishikana na serikali kukandamiza wananchi. So kwa hivyo saa hizi ni wakati wa wananchi kujilipishia. So waimbaji, na unajua Bongo Stars saa hizi wako mashakani, vitu zao zinakuwa attacked by raia. Leo tumeona airport, tumeona mabiashara zikichomwa. So ni mambo ya kuzidi kuangalia. Nitakaa nikuambia venye kunaendelea na nitakuwa na pea verified na confirmed information.
Huyu kijana anasema Mama Samia Suluhu Hassan hapa ni sawa na Mama Samia amejipigia msumari kwenye mguu wake au amejipigia risasi kwenye mguu wake. Yaani anamaanisha yani huyu mama kajimaliza yeye mwenyewe bila kumalizwa na mtu yoyote. Sasa tuangalie hiyo video kijana anavyosema, kwa sababu kila mtu ana maoni yake. Hawa ni Wakenya wanavyofanya maoni yao, kwa sababu kuna Wakenya, kuna wa Uganda, kuna wa Nigeria, wote wanaotoa maoni yao. Tuendelee kuangalia video. Na huyu ni kijana mwingine ambaye tunataka tuangalie naye, ni Mkenya. Naye hapo ndo unaweza ukajua kweli Afrika imekuwa ina umoja. Yaani Watanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Afrika nzima, yani wameshakuwa wamoja mpaka Nigeria. Yani huyu tena kijana anatoa maoni yake, tusikize nacho naye anavyosema.
Tanzania, Tanzania, Tanzania. Ah, mimi nawapa heko wa Tanzania. Yaani sisi wa Kenya tulikuwa walimu wa maandamano, nyinyi mkawa wanafunzi. Tanzania mimi nawapa heko. Wanafunzi mmeperform, yani mmefanya vizuri, mmetia bidii. Nawapa heko. Guys, Tanzanians wame overperform. Yani walienda police station, wamevamia police station, wakachukua uniform wakavaa na wakatoka huko ndani. Now what has made my day ni wale wenye walikuwa wanaenda kucount kura. Wameenda polling station fulani wakapata returning officer amepatia Mama Suluhu kura na amempatia mingi kuliko zenye ziko pale, zenye ziko ticked. Wakahesabu wakahesabu wakapata haziingiani. Yani returning officer amekula kofi. Returning officer amepewa kofi kibare. Hey! Anyway, I hope Kenya muna learn something from Tanzania. Nasikia walianza maandamano jana, leo wameendelea and there is a possibility kesho bado inaendelea. Kenya tunaenda maandamano, munatoka huko munaenda kwa nyumba munalala, munakaa one week ndio tena mwanze maandamano. Mukae tena one week, one month ndio muendelee maandamano. Ukianza umeanza, hakuna kurudi nyuma. Hivyo ndio unaendanga vita. Ukienda vita na adui, unaenda vita usiku mchana, usiku mchana. Naona Tanzania, and there is a possibility Suluhu anaweza jiudhulu, ni jiuzulu, yes. There is a possibility ama there is a rumor Suluhu anaweza toka kesho, because kesho pia bado ni kubaya. Tanzania nawapa heko, nawapa kongole. Ah, yenu hiyo. Kenyan, sit down and learn and see something. Uganda pia, I hope you are watching. Because we wame overperform. Ah, hii ni yao.
Kijana kutoka Nigeria naye ndiye ameshangaza dunia nzima. Yaani kijana analalamika mpaka anasema, jamani, simnipe hiyo damu ya Kenya na mimi niwe Mkenya. Yaani nijisikie, yani sijui niseme kitu gani. Anasema kwa sababu nyinyi wa Kenya ni watu ambao hamna mfano, hamna mtu anaweza kafananisha na nyinyi. Ni watu ambao mnajua haki yenu mnaitetea vipi. Ningekuwa leo mimi nipo karibu hapo, mimi ningejifanya tu mimi ni Mkenya. Tusikize huyo kijana anavyosema naye.
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system. Sometimes I do also wish that Kenya could have been a neighboring country to my country. Because these are the only people in Africa that you could quickly depend on them if they are your neighbors to come and help you out to fight against bad governance. You see, the people of Tanzania are doing protestation. They didn't need to call Kenyans to come and help them. They didn't need, they didn't even mention and say, oh, Kenyans come and help us. No.
Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being marginalized. Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being terrorized by their own government because they are protesting for their rights. Kenyans storms into Tanzania. Kenyans have stormed into the Kenyan border between Kenya and Tanzania has been flooded by Kenyans coming into Tanzania to help. This is the kind of Africa I want, the kind of Africa where we have, when we have Africans who are willing to fight for their rights, willing to protestation against these evil bastards that wants to chain us, that wants to put locks on our necks, that wants us to be in a position where when they say jump into a pit, we just jump immediately. I don't know why Tanzanian people are protesting about their government. I don't know. But one thing I know about is anything that has to do with protest, it means people are protesting for their rights. You will never see somebody or people come out to protestation about the good things that their government are doing to them. No. Kenyans, please tell me how to become Kenyan. Please, I want to become Kenyan. If it's possible, I need a Kenyan passport as soon as possible. I don't know. Maybe I could go to Kenya and then change my blood and go to the nearest hospital and then they put me a Kenyan blood in my system so I could become a Kenyan. Because what you people are doing, I don't know if I'm supposed to fear or respect you people at this moment. One love to my Kenyan people. One love. One, no, sorry. One time.
Nowadays, East African countries have become hard-headed. Have you guys noticed? People don't just accept elections like the way they used to accept back in the day. In fact, not only East Africa, the whole of Africa, people have become hard-headed. And it's you Kenyans actually who started this trend. Kenyans. You people started this trend of rioting. Now Tanzania today, people also rioting the whole day. They refused the elections. It's now a growing trend. I don't know how it's going to be here in Uganda. But just know, Kenyans, what you started. Let's
Kauli hizi zote zinaonyesha kitu kimoja, kwamba kinachoendelea Tanzania sio swala la taifa moja tu, bali ni gumzo la Afrika nzima. Swali ni moja tu, je, unadhani Watanzania wataendelea kusimama kidete kama Gen Z wa Kenya walivyofanya, au hali itazidi kuwa mbaya zaidi? Niachie maoni yako kwenye comment section na usisahau kutufollow.